Aliyekufa katika dhambi na makosa ndio akande unga. Unapaswa kuokwa kwa mikono yenye Roho Mtakatifu na mkate usiotiwa chachu. Kristo si mchafu. Kristo sio mwenye unajisi. Huo mkate unamwakilisha yeye Kristo. Lazima uokwe sahihi na walio sahihi. Mkasoma wenyewe hii pale. Yaani hata kama ni mama mchungaji ambaye anajijua atosha agusi. Unaelewa? Jambo jingine, wao wanawapa watu wanaokunywa pombe, wanaodanganya. Kama unakunywa pombe usishiriki meza ya Bwana milele. Kama unadanganya usishiriki meza ya Bwana milele. Yaani na uongo wako unashika mkate, utakufa. Alafu utaanza kufa kiroho. Wao wanawapa watu wanaokunywa pombe, wanaodanganya, wanaoiba, wanaovuta sigara, wanaotafuna chochote kile tu, mradi tu wao ni wafuasi wa kanisa. Na iwe mbali, yaani iwe mbali na kuwapa watu wa namna hii. Ukijiona wewe hujakamilika, usije kwenye meza ya Bwana. Asidanganye mtu, imekatazwa na Mungu. Utakula hukumu. Wewe ndio jionyeshe tuko imara, wakati unajua ni mwovu, utakufa. Na kunywa hukumu nafsi yake kwa kutopambanua mwili wa Bwana. Iwapo yeye haishi yale maisha, asiukaribie. Kama uishi maisha ya Roho Mtakatifu, usikaribie. Kama uishi neno lote, usisogelee kwenye meza ya Bwana. Mimi nafikiri mmeelewa, mkasoma wenyewe para 6 na 70 inajieleza waziwazi. Usiende kwenye meza ya Bwana maisha yako yakiwa machafu, neno pata mauti. Na kama unamuosha miguu mtu ambaye si mwema, mwambie moyoni, Mungu, huyu ameamua kufanyia jeuri, naomba kiniombea maombi yake usiyapokee. Na mimi najua yuko wapi, nafanya kutimiza maneno, hukumu yake iko juu yake moyoni mwako. Ukiwa unamjua na umemwambia hataki, maana usio hakimu mmoja. Na vimwona huyu hajasimama, wewe sio hakimu. Wale ambao tuna uhakika nao, unamjua kabisa wazi, huyu hapa ni mbishi, lakini maisha si sahihi. Hivi inawezekana kumjua? Inawezekana? Sinawezekana. Unamjua tu maisha yake amefanya amevaa zake socks za kuwekea mguu mnyoshe. Mwambie Bwana, huyu ni jeuri. Tunamjua maisha yake hapa anajifanya na kujeuria wewe. Naomba balaa zake zimpate mwenyewe. Hata mitume alisema kuhusu Yuda yampate mwenyewe aliyompata. Sisi kwetu Yesu ni Bwana. Wakamchagua Matia, Mungu naye akakataa, akamleta Paulo, wote wakamkubali. Jina la Bwana barikiwe. Habari za Kikristo sio habari za kucheza cheza. Hatujaletewa kitu cha kuchezea hapa. Watu waamini wanataka waende kwenye ujumbe, wanataka.